What do my people, karibu sana na hatua ya tatu, jinsi ya kutengeneza sabuni ya kipande. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Thank you kwa wale ambao tayari umesha subscribe, thank you kwa wale ambao all the time tunakuwa pamoja. 068486363138, hiyo ni namba yangu ya Airtel, na unaweza kanicheck kwa Tigo 0718567689. Mimi nipo Tabata Mwananchi hapa, ni mjasiriamali na deal na mambo mbalimbali kuhusiana na utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Leo tupo na sabuni ya kipande na hatua ya mwanzo tulishaanza. Tunaona tuliandaa mafuta yetu, tulishaandaa caustic soda, tukamix caustic soda na maji tukaiacha masaa 24. Kisha tukaja na hatua ya pili ya utengenezaji wa sabuni ya kipande ambayo tulitia mafuta, tukatia sodium silicate, tukatia glycerin katika video namba 2, na mwisho tunamalizia kwa kuweka caustic soda, na hiyo ndiyo itakuwa hatua ya mwisho kabisa ya uundaji wa sabuni hii ya kipande. Lakini tutaweka na rangi ya blue kwa sababu tunataka tutengeneze ya magadi. Very simple, very simple kutengeneza hii sabuni. Lakini sasa kuna issue ya vipimo, na issue ya vipimo mimi siwezi kukutajia for free, takiwa ulipie gharama za vipimo. Kwa hiyo mchanganyiko unaoona huu, mimi nimefuata vipimo maalum mpaka mkuja kupata uji mzito kama huu. Na sabuni ishakamilika. Hatua itakayofuata ni kuigandisha sabuni yetu. Tutagandisha katika moldi. Mimi sikuwa na vyombo maalum hapa, sikuwa na moldi, sikuwa na ndoo kubwa. Kwa hiyo nilitumia mchanganyiko kwa sababu mafuta yangu yalikuwa machache kama lita 2 tu, nikaamua kutumia chombo kama hichi kidogo na kikatosha kabisa katika uchanganyaji wa sabuni yangu hii ya magadi. Make sure unakuwa na vifaa kinga kama vile maski, gloves, zile boti. Sisi hapa bahati mbaya tulikuwa hatuna hivyo vitu vyote, lakini tunashukuru Mungu kazi ilienda safi na tukamaliza bila kudhurika na chochote. Na mimi nataka niweke na rangi sabuni yangu. Kwa hiyo nitakachofanya nitachukua mchanganyiko kidogo nitautia pembeni kwa ajili ya kumalizia mchanganyiko wa rangi wa sabuni yangu. Nadhani video hii itaendelea namba nyingine, namba 4, na ambayo itakuwa ni namba mwisho kabisa. Sasa kama umependa video hii ipe thababu, na unaweza kujifunza zaidi kupitia vitabu vyangu. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 5,000, kinaitwa Jifunze Jinsi ya Kutengeneza Sabuni ya Kipande, Sabuni ya Magadi, na sabuni ya tiba, vipimo, principle jinsi ya uchanganyaji, kila kitu utakipata ndani ya kitabu hichi kimoja. Na kama unaona kitabu hichi ni kidogo, basi kipo kingine kina masomo 20, kinauzwa shilingi 7,000, kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. So Mjasiriamali Mbunifu ni kitabu ambacho kitungwa tangu 2018 Septemba, kaingia sokoni kwa ajili ya kuanza kuuza na mpaka leo kipo kinafanyia tu edition, kinafanyia tu update. Kizuri, kinaweza kukusaidia, unaweza kupata kopi hii vile vile. Na cha mwisho kuna kitabu kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali. Kitabu hichi ni kikubwa, kina masomo 30. Ndani ya kitabu hichi unaweza kujifunza aina zote za sabuni mpaka za tiba. Unaweza kujifunza jinsi ya kutengeneza mafuta mbalimbali, jinsi ya kutengeneza mafuta ya nywele, mafuta ya mgando, jinsi ya kutengeneza batiki, chaki na mishumaa. See you next time. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Thank you, thank you for subscribing in my YouTube channel. Thank you, see you.